To my channel. And also press this bell icon.
Sasa hapa uweledi wa uongozi wao wanachomaindi wao, kwa nini huyu mtu anatukosoa? Sasa tusipokosoa, ulishawahi kuniita ndani? Hebu nipe kadi ya wanachama niwe mwanachama hai, tuje kwenye vikao, alafu itisha vikao. Yanga sasa hivi washafanya kikao cha msimu. Sisi tumesikia Simba wamefanya, viongozi wameitisha kikao cha kumaliza msimu. Au wamefanya press yao ya kuzungumzia msimu unaendaje. Mpaka waitwe kwenye media, zikaitwa Klaus pale, si ile diwani wanampigia simu ndo anaongea. Anajitetea kwa hivi vitu tunavyoviongea sisi. Lakini kuzungumza uhalisia, jamani, timu imeshika nafasi ya tatu msimu huu, tumeteleza wapi, tulikosea wapi, sajili zetu tulizoleta hapa, nani amefanya nini, amekliki, nani amefanya nini? Amecheza chini ya kiwango, hizi shutuma zinazoendelea, vyote hivi ukivizungu hivi, kama wangeitisha press msimu umeisha, umeitisha press. Hivi kuna mtu kweli angekaa kuwakosoa? Unaanzia wapi bwana? Lakini mkutano hakuna, ndio maana watu wanaforce uitishe mkutano. Lakini serikali kupitia jeshi la polisi wamezuia ule mkutano. Na ndio maana tunamuomba mama sasa. Sasa tusaidieni, tufanyeje? Tumetaka kuitisha maandamano ya kwanza tumeanza na process za kuita mkutano. Tumepata procedure zote. Wanachama kuanzia 500 na saini zao, kadi zao, namba zao, kila kitu tumefuata. Barua imepelekwa BMT, imepelekwa TFF, si wapi, klabu ya Simba, mkutano haujaitishwa wa dharura. Tukaona basi tuitishe maandamano ya nani? Ya nini? Ya amani. Tumefuata taratibu zote, tumeenda mpaka kwa Mlilo kote, barua kote zimepelekwa sehemu zote. Tumeenda kukwamia sehemu wilaya tunaofanya nini? Mkutano. Tumekatazwa. Umeelewa? Sasa tuambieni basi tufanyeje? Au kama kuiacha hii timu, kama hii timu haitakiwi ikosolewe basi tuiache. Tutafute timu zingine za kushabikia sasa. Umeelewa? Sasa timu gani ambayo haikosolewi? Uongozi gani ambao ukosolewi? Na kama kweli ya matatizo yangekuwa hayapo, Shemaloni Shondo kwa nini aongee? Ambaye yuko jikoni kaongea uongozi ndio tatizo. Kadena kwa nini aongee? Si umeelewa? Na kwa nini Try Again ajiuzuru kama matatizo Mangungu asema hakuna tatizo lolote? Ni timu tu, ni usajili ule umefanyika sijui nini, ni kawaida kwa vilabu. Kwa nini Try Again atoke? Ina maana kuna makosa yaliyofanyika ndio maana yeye kaamua atoke. Sasa kama mwenzio katoka, wewe kwa nini usitoke? Doto akiumwa kula unatakiwa uumwe. Kwa nini wewe kula anaumwa wewe hutaki kuumwa? Umeelewa? Pacha yako yeye ameshaondoka. Wewe kwa nini unang'ang'ania hutaki kutoka? Kama hutaki kutoka basi itisha mkutano uje utueleze mikakati yako. Uliteleza wapi misimu mitatu yote mpaka sasa hivi hatuna taji lolote zaidi ya lile taji la nini? La Mapinduzi la timu nne. Tueleze sasa. Kwa nini tumepigwa nje ndani na National wakati msimu huo National katutoa kwa kanuni kwenye African Football League? Tueleze kwa nini sajili zetu, kwa nini mlimuondoa Bareke? Kwa nini mashabiki wapya mwasajili? Hamtaki kusajili mashabiki wapya, wanachama wapya, kwa nini hamtaki? Kuna nini? Tuelezeni labda. Bwana, kuna 1 2 3. Hatutaki kusajili wanachama wapya kwa sababu 1 2 3. Sababu hamtupi. Kama hii timu ni watu wachache basi tutafute timu zingine. Na ili swala wasipolifanya tunaelekea kwenye Simba Day, wanaweza kusababisha matatizo, watu wasiende kusupport timu yao. Nani atanunua jezi sasa kwa hali hii? Kama hakuna mkutano wowote ulioitishwa na tukazungumzia matatizo ya timu yetu. Umeelewa? Nani atajisajili, ataenda kuisupport nini? Kuisupport timu. Nani atakubali kununua kadi ya mashabiki ikiwa hajui lini atasajiliwa kuwa mwanachama? Nani atanunua jezi za nini? Za Sunderland? Au anataka kumtia hasara Sunderland? Umeelewa?
Kwani GB, nataka tuanzie hapa kwanza. Ulimsikiliza vizuri Mangungu bila shaka, yale majibu ambayo alikuwa anayajibu kupitia vyombo vya habari.
Mchezaji alikuwa anadai mishahara. Kuna mchezaji anadai posho. Hivyo vitu vitakuwa vipo tena. Kwa wachezaji watajitoa, watajituma. Kilichotukostisha sisi sio kwamba performance ya wachezaji ni ndogo au wachezaji wabovu. Commitment ndio iliyokosekana, na commitment itajengwa na morali. Morali inatengenezwa. Watu wa kutengeneza morali wako wapi? Morali kwa mwenyewe anakaa anaangalia timu yake. Leo ukinitafutia mechi 5 tu za Mangungu, mechi za mkoani, yupo kakaa anaiangalia Simba, mimi nakupa hela niletee clip hapo. Lakini kipindi kile sio Babla kwanza anarudi.
Babra mwenye kwanza umefurahi hiyo?
Kwa nini sifurahi? Sio Babla. Babla kila timu inapokwenda, whatever Passing wherever Simba Sports Club passing through, Babla yuko nyuma. Kila Simba anapopita Babla yupo. Hivyo unaonga mchezaji saa ngapi? Babla wameshindwa Nigeria kufanya hujuma, wameshindwa Kongo AS Vita kufanya hujuma kwa sababu ya Babla. Wewe unafahamu mchezo na Babla wewe. Sasa Babla karudi, Mo karudi. Simba iko hivi. Yaani mwana Simba usio na wasiwasi mwakani. Shughuli ipo. Huku una Chasambi upande wa kushoto, upande wa kulia una Joshua Mutale. Chama yuko katikati pale katulia. Alafu juu pale. Bwana acha masiala.
Hivi mbona tambo mapema sana?
Unaranga Chivaviro. Ala. Acha mchezo. Sasa hivi Mwamba kashatoka Zambia, sasa hivi anaelekea South Africa. Crescent Magoli.
Wanasema yule ni kama Hans Poppe.
Yule Anspopu. Yule ndo Anspopu. Yaani ndo group la kina Anspopu. Wale hawana mchezo. Kasim Dewji hawana mchezo wale. Pale akiliki kitu. Usajili bilioni 2 basi bilioni 2 yote na wanaongezea wenyewe hela zao. Sio unapoa bilioni 2 unapunguza. Wale wakipoa bilioni 2 ya usajili wanaongezea za kwao wanasajili. Wewe leo shehe unatuletea Manzuki kwenye mkutano. Manzuki mpaka leo tunamsubiri. Mimi namsubiri Manzuki mpaka leo. Tumeletewa Mayele. Hebu angalia uongozi. Mayele tumeletewa. Anaojua na Mediali pale. Hotelini kapelekwa alipokuwa kambi ya Simba. Mayele tena anakuja Simba. Yuko wapi huyo Mayele? Dirisha lishafunguliwa leo. Mayele yupo, umemsikia? Twende na uhalisia. Usajili unaokuja hakuna sawa dogo. Hakuna Manzuki pale wakuja kwenye uchaguzi. Hakuna Mayele kuja kuwapoza watu kwa sababu watu washapigwa nje ndani. Tunataka sajili. Ndio sifa ya uongozi wa Simba.
Naona umeanza kutamba mapema kweli kweli. Yaani dirisha limefunguliwa leo basi tambo zimeanza.
Sasa wewe alipomoa hivi kuna haribika nini? Alipomoa kuna haribika nini? Ikiwa rais wa South Africa akamchagua Mo awe mshauri wake wa serikali ya South Africa. Wewe bwana wewe. Hivi tajiri namba 1 East Africa, tajiri namba 5 barani Afrika, tajiri namba 16 duniani. Anaweza akakubali kweli huyu Ghalibu ambaye hata kwenye 10 bora ya utajiri wa Tanzania hayumo, yani achukue ubingwa afu yeye tajiri namba 1 akae tu. Mimi ndo maana nina imani shehe. Mo hawezi kukubali. Yaani Mo hawezi kukubali. Ndio maana Yanga unaona sasa hivi wanatapatapa hawaeleweki. Kwanza sijui amefungiwa mpaka sasa hivi hakuna tetesi zozote za usajili. Na za ndani kabisa Aziz Ki hayupo. Aziz Ki ashaondoka. Baka ngoma inahitajika Farabati pamoja na nani? Na Diarra. Lomalisa anaenda zake Saudi Arabia. Hebu nitafutie replacement ya hao wachezaji wanne. Kuna timu tena pale. Pacome anataka ongezewe mshahara, yeye ndo awe kama Aziz Ki hela kubwa. Mpaka sasa hivi hela hawana. Bajeti ndo ile umeiona hiyo. Wamepiga kelele wewe wanachama ndo kwanza wameingiza milioni 600. Huku wanaongopa wanachama, tuna wanachama 100,000 si na ngapi. Kule kwenye bajeti inasoma wanachama 20,000, maana yake kadi moja ni 30,000. Milioni 600 walioitangaza, ukichukua milioni 600 ukigawanya kwa 30,000 unapata wanachama 20,000. Lakini Simba sisi tukifunguliwa tu, jamani wanachama haya sajilini. Baba milioni 1 mimi nakwambia tunaitafuta ndani ya mwezi mmoja tu. Simba tunafika wanachama milioni 1. Wafungulie tu viongozi wetu. Simba sio maskini. Watu wa Simba tunajua tunapenda timu yetu na tunajua kuisupport timu yetu, asikuongope mtu. Timu imepotea miaka mitatu, lakini sisi tunaongoza kwa kuisupport timu. Ushakuona mechi ya Simba bure? Ushakuona mechi ya Simba buku? Ndio anatakiwa viongozi wajiulize hawa watu jamani. Hebu nusu msimu mzima yeye yuko hivyo hivyo ndo anazidi kushuka tu. Yaani baada ya kusonga mbele. Ayubu si alianza hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku kuna mtu aliacha kumwimba Ayubu. Umeelewa bwana? Amekuwa moto. Kwa hiyo chini ya utawala wa Mo hakuna kitakachopotea Simba. Chama tayari, Kibu Dennis kashamalizana naye, Ayubu Lagreni kashamalizana naye. Inonga tu tumemruhusu aende wapi? Ufaransa, kwa sababu tulikuwa hatuna tena shida naye kutokana na nini? Na hii minong'ono kwamba amehusika kuihujumu timu. Na yeye mwenyewe akajishusha akawa anacheza chini ya kiwango. Kwa hiyo yani ile morali yake, moyo wake wa kuichezea Simba ukawa tayari kama umeshapotea. Lakini chini ya utawala mimi naamini kabisa Mo ni mtu sahihi kukaa kwenye nini? Kwenye safu ya uongozi wa nini wa Simba, akiwa kama nini? Akiwa kama mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo hakuna kitachoharibika ndani ya Mo.
Na afisa habari wa klabu ya Simba anasema kwamba kuanzia Jumatatu thank you zinaanza kutembea. Kama shabiki wa Simba ungependelea thank you ya kwanza iwe ni ipi?
Ya kwanza ni Paoma Lijobe. Ya pili Inonga Baka.
Umeelewa? Hawa wachezaji watuache moja kwa moja.
Nataka kufahamu kwa nini Pa Omar Jobe lakini pia Inonga hasa hasa.
Pa Omar Jobe kiwango chake kiko chini sana. Haendani na kasi ya Simba, haendani na hadhi ya Simba. Simba ni timu namba 5, namba 6 mpaka namba 7. Ndio tunachezea humu. Kwa hiyo hadhi ya mchezaji anatakiwa aje Simba ni mchezaji ambaye sawa anaweza akaipa kitu timu, akaendana na kasi ya Simba. Lakini Pa Omar Jobe uwezo wake uko chini. Ukija Enoch Inonga ameshaonyesha viashiria vingi kwamba haihitaji Simba. Kwa mchezaji kama huyu uwezo ukakaa naye. Umeelewa? Sex nyingine sawa, mimi ningependa sana Aishi Manula naye atuache. Umeelewa? Kwa sababu moja kwa moja alihusika naye katika ile mechi ya goli 5, kwa sababu hata Kadena amelizungumza hilo. Sex nyingine Saido umri nao umemfanya nini? Umemtupa mkono. Kama atabaki basi matumizi yake yawe sio ya dakika 90. Wasiingie naye mkataba lazima acheze au lazima acheze dakika ngapi? Matumizi yake anatakiwa dakika 30 40. Mimi nadhani anaweza akatupa kitu kwa sababu bado yuko vizuri. Lakini ikiwezekana kumwacha kama mbadala atapatikana basi Saido naye vile vile anatakiwa afanye nini? Atuache. Mwingine tupunguze kiungo mmoja, Bakari Sali naye anatakiwa atuache. Tunatakiwa tupate kiungo mkabaji asilia. Kanuti abaki na Ngoma, lakini Babakari Sali naye anatakiwa atuache. Kwa hiyo hao wachezaji wanne wanatakiwa watuache.
Ile shughuli ya Ali Salim kwenye timu ya taifa vipi? Unatamani kumuona akiendelea kusalia?
Yule ndo Tanzania wani. Yaani kwa sasa ukichukua kwa makipa wa ndani, Ali Salim ni Tanzania wani, isipokuwa Simba wenyewe tunashindwa kumpa nafasi yule mtoto ya kumwamini. Tunashindwa kumtengenezea CV. Ali Salim pale pale alipocheza robo finali na Wydad, akaja kucheza African Football League, akaja akacheza na National. Ali Salim pale pale alitakiwa aende moja kwa moja. Wao wanapokezana nani na Ayub Black Lady. Mimi nadhani sasa hivi tungekuwa na Ali Salim bora. Umeelewa? Ali Salim ni golikipa mzuri sana.
Kwenye mashindano ya kimataifa kombe la shirikisho, Simba Sports Club mnakwenda kule. Unaiona Simba ikipenya hatua nusu finali kama ulivyosema, iwapo hamtavuka hata robo finali, ikitokea mtauelewa uongozi uliopo ndani ya Simba?
Kwanza nitaangalia sajili zitakazoletwa. Sawa na utulivu wa uongozi. Kwa sababu kiongozi ambaye yani haleti utulivu, yani ile anavuruga slogan yetu ya Simba nguvu moja, ni huyu Mangungu. Mangungu ndo anayetuvuruga. Lakini mimi naamini kama Mangungu atakaa kwenye uhalisia wa mpira akatulia, kama hajatoka hapo akakaa akatulia, akamsikiliza boss, yani akasikilizana na mwenyekiti wa nini wa bodi, wakawa jambo lao likawa hili moja, na akawahusisha viongozi wenzao wale malegend wale wajumbe walioteuliwa katika kuisupport nini, kuisupport timu na kutoa ushauri ndani ya timu. Mimi naamini kabisa Simba inafanya vizuri. Simba sio usajili tu peke yake. Simba, mimi kitu cha kwanza ninachokitaka tutengeneze nini, kitu kinachoitwa nini, Simba nguvu moja. Unapozungumzia nguvu moja ina mambo mengi. Nguvu moja ndio inayopelekea kitu kinachoitwa unstoppable, yani hatuzuiliki, hatushikiki, kwa sababu ya hii slogan yetu. Simba, slogan yetu ya nguvu moja, maana yake yoyote aliyekuwepo ndani ya Simba, yani kama mwanachama wa Simba, mshabiki wa Simba, wote tunatakiwa tuwe kitu hichi. Wewe umekutana na National, umekutana na timu yoyote kubwa, unawauliza wenzio, kwa sababu hii timu si mshawahi kukutana nayo. Unatafuta viongozi ambao walikutana na hii timu. Eh bwana, jamani, mlifanyaje? Mnapeana mbinu, mnakusanyana, kuna kaduguda. Yaani Simba ndio timu pekee mpaka sasa hivi ina viongozi ambao waliofanya mambo makubwa sana kwenye mpira wa Afrika na ligi ya ndani. Umeelewa? Ina hazina ya wanachama ambao washawahi kuiendesha TFF, washawahi kuiendesha Fati, washawahi kuendesha mpira wa Tanzania. Unapozungumzia Muna Kaduguda akafanya kazi TFF Fati. Unapozungumzia nani? Mzee nani? Adelage kashakuwa katibu wa Fati na kashakuwa rais wa FIFA, rais wa nani wa Simba na katibu wa Simba vile vile. Unapozungumzia Hussein Dalali mwenyekiti wa Simba, wote wapo. Unapozungumzia Crescent Magoli alishawahi kuwa CEO. Umeelewa? Unapozungumzia Mkwabi alishawahi kuwa mwenyekiti wa Simba. Mlamu Ng'ambi kashakuwa kiongozi wa Simba. Nyange Kabula ameshakuwa mwenyekiti kiongozi wa Simba. Ansi Aveva ashakuwa kiongozi wa Simba, na wote wapo. Tofauti na huku upande wa pili wenzetu. Lakini ile solidarity, viongozi wetu waliokuwepo madarakani walikuwa wanashindwa kutumia nini? Walikuwa wanashindwa kuutilize yani vitu ambavyo vinavyotokana na hawa viongozi. Ingawa bosi aliwateua wale akawaingiza ndani ya bodi wao washauri wa bodi, lakini hao walikuwa hawasikilizi hao. Lakini kama tutakaa kwenye huo umoja, mimi ninakwambia hawa viongozi wote wakatengeneza timu moja, Simba ni timu hatari sana. Simba ina viongozi wa hatari. Sio Babla yupo, Crescent Magoli yupo. Waulize mlikuwa mnaendeshaje timu? Si umeelewa? Kuna wachezaji malegend ambao wamefanya mambo makubwa ndani ya Simba. Wapo. Kwa nini wasitumike? Tumeng'ang'ania kumtumia Matola tu, Matola tu, Matola. Kuna Boba ni sasa hivi naye ni kocha. Kina yule mtoto Musa Hassan Mgosi, wote ni makocha. Kina Nico Kiondo wote ni makocha. Kina Emmanuel Gabriel wote wamesomea kozi za ukocha na wana experience kubwa. Kina Zamoni Mogela bado wapo. Kina Jamhuri Kihwelo ni kocha yule mkubwa. Kwa nini tusiwatumie hawa? Kibadeni mpaka leo yupo, hebu angalia. Kwa nini tusiwatumie mtu aliyoipeleka Simba finali? Muulizeni umefanyaje fanyaje hapa? Lakini tunashindwa kuwatumia hawa watu. Si umeelewa? Kuna mchezaji kama Erasto Nyoni, yani unamuona kabisa Erasto Nyoni unajua ni zaidi ya kocha. Lakini leo tumemwacha ameenda na Mungu. Yule alitakiwa kisha tundika daruga abakie wapi? Sio mchezaji wa kuhangaika vilabu vidogo vidogo tena. Mwite, mpe mshahara, kaa hapa kwenye benchi. Kama TP Mazembe na wachezaji wake kina Mchai Kalaba, kina Mputu wale bado wote wako kwenye benchi ya nini? Awe mshauri wa wachezaji, mkurugenzi wa wachezaji, awashauri wachezaji. Tengenezeni kamati maalum, kamati za usajili, tumieni wachezaji wenu. Lakini leo Simba mpaka inasikitisha. Tuna Kaseja ambaye amesomea Ujerumani. Yaani kozi yake ya ukocha Kaseja amesomea Ujerumani kwenye chuo cha Oliver Kahn. Na amehitimu. Lakini yuko wapi? Yuko Kagera. Kwa nini asichukuliwe akaja kuwa msaidizi wa mwalimu wa magolikipa? Au akawa kabisa ni mwalimu wa magolikipa? Kwa nini tuhangaike? Matokeo yake tunachukua kama kina Kadena. Yale mambo aliongea Kadena ni usahihi, lakini hakupaswa kuyaongea yale kwenye media. Yale alitakiwa yaongee ndani. Umeelewa? Kutoka kwa viongozi hakupaswa kuyaongea. Lakini ameongea kwa sababu ni mgeni. Tulitakiwa sasa tumtumie mtu kama nani? Kama Kaseja. Jamani, Kaseja ni golikipa mkubwa. Kaseja amefanya mambo makubwa. Kaseja ndio golikipa ambaye aliodaka mechi tunamtoa Zamalek ya Misri, Zamalek ya moto. Kaseja amedaka timu ya taifa, amekuwa Tanzania wani misimu chungu mzima mpaka ameamua kuacha mwenyewe. Kazeeka lakini bado anaitwa timu ya taifa. Kaseja anadaka. Mpaka leo yuko kwenye ubora wake. Ameamua mwenyewe tu kuweka daruga hivi. Usijui umeelewa? Kwa hiyo tuna magolikipa, kuna Iva Mapunda ni mwalimu sasa hivi. Kwa nini asitwe akawa kocha wa makipa? Tunahangaika. Kuna kikocha kimoja kidogodogo mimi nakiona pale ndo msaidizi wa magolikipa. Sijui hata katokea wapi. Sijui hata profile yake katokea wapi kale kajamaa. Kaseja unamwacha Kaseja. Kwa tuna vitu vingi vya kuvitumia ndani ya Simba lakini tunashindwa kuvifanya nini kuvitumia. Hebu angalia hizi shauri tunazozitoa sisi. Wanazifanyia kazi lakini kiujanja ujanja. Lakini Yanga wenzetu wasemaji wao wale wote wamevutwa. Wamepewa kazi za kutafuta wanachama, kina Mwalimu Yanga, kina Godi, yule nani yule ndo mkurugenzi wao nani Jimmy Kindoki. Wote wale walikuwa wasemaji kama sisi, wamepewa kazi maalum, wanazifanya za kuhamasisha. Na zinaingiza mapato, wanatafuta wanachama. Lakini Simba hata hizi kadi za mashabiki ile wanamtegemea Mediali Tanzania nzima azunguka anazungukaje. Ita group la wasemaji wako wa mvuto. Yaani sisi wanatujali pale panapotokea tatizo. Kwa mfano kama kipindi kile tulivyoitwa makao makuu pale mashabiki wenye mvuto, tutoe hamasa, tushapigwa chuma tano tayari, tutoe hamasa ili watu waje kwenye nini? Kuja kuisupport timu mechi na ASEC. Ndio anatuita vile kitatokea matatizo. Hapa kusema kwamba bwana tuwaite watu wazunguke mikoani, wahamasishe watu kwenye kadi za mashabiki. Tupate kadi za mashabiki waingize vipato vya timu. Wanashindwa. Sasa kuna uongozi wa aina gani yani? Na watu tuna power of convince. Mimi ukinipa hiyo kazi ni watafute watu wakate kadi za mashabiki. Ndani ya wiki tu mimi watu 100,000 200,000 sikosi. Uwezo huo ninao. Yaani nizunguke huko mitaani wananipigia simu. Eh bwana njoo Mwanza, si njoo wapi, njoo wapi. Hivi niende kweli? Mimi nina uwezo wa kuitisha hata mkutano wa Simba. Watu Dar es Salaam na wakaja sehemu fulani, bwana Jibia anakuja kuongea, wakaja wakanisikiliza. Uwezo huo nao. Lakini hivi vitu vyote vinashindikana, wanashindwa kututumia kuingiza vipato vya timu. Wanaona kama wao watakupa hela. Hivi mimi mfano unipe 40,000 kwa siku nifanye hiyo kazi, timu itaingiza shilingi ngapi? Kwa hiyo wanashindwa kufanya hivyo vitu.